Niweke kwa gari. Ikileta shida nakuja na mafi ndoo tatu na mwaga huko ndani.
Kama kawaida, kumbuka hapa ndio tunawaletea stori zote ambazo mnapenda kusikiza, na ukitazama hapa ninaye Eric Omondi, na wengi by the way najua mpaka sasa hivi wanajua mbona tuko hapa hivi. Tuko na Eric Omondi, hebu tupige story naye atuambie mbona leo hii tumekuja Kiambu Ruiru pale. Mambo vipi bro?
Fiti sana maze, mko poa?
Uko salama?
Eh, noma sana.
Hii asubuhi yote bro.
Ingawa tulirauka maze, ilikuwa muhimu, ilikuwa emergency. So tumekuja kama ambulance.
Kuna story imetrend pale, ilisamba pale mitandaoni. Kuna kijana ambaye bila shaka aling'olewa mlango na landlord, na ndio manake Eric Omondi yuko hapa. Labda atuambie vile wamepatana na familia yenyewe, wameweza kuongea pale.
Malandlord mnaenda sana. Eh, mmeenda sana. Mkifika mahali mnatoa mlango. Mi afadhali ufunge mlango. Chukua kifuli, chapa lock, wacha mtu tena atakuja ashangae wa. But kutoa mlango ilikuwa ni extreme kidogo. Na pia kuthreateniwa watatupiwa choo kwa nyumba. So venye tuliona hiyo story tukaona wacha tusimame nao. Sasa ni January buda, ni kubaya.
Ni kunoma.
Kumekauka. So malandi mazi, mkifanya mtu hivyo December ama July ama August ni sawa. But January ni kunoma, na especially mtu akona mtoi hata hajatano 1 year. Unataka aende wapi? Na pia ukifungua hiyo mlango ni strategy noma kwa landlord juu ukitoa mlango baridi inaingia, umbu inaingia, alafu pia si secure. So ilikuwa a very sad thing. But tumepata Ishmael, tumepata Wambo na Sisi kwa Sisi watakasirika, wanakuanga na hasira hao watu wa Sisi kwa Sisi.
Sisi kwa Sisi pale.
Mkituona tukijenga nyumba kama hii msishtuke.
So umeweza kuongea na wale pale na labda Sisi kwa Sisi imekuwa fund ambaye bila shaka imesaidia watu wengi. Tumeona watu wengi by the way wameamka from nothing na wako pale pale. Mi kwanza chenye huwa naona pale nikipita Tawa Quinta pale, yule wa mayai pale.
Quinta bado yuko.
Mpaka saizi hiyo tu nikipita hapo nikiona naona picha Eric Omondi pale hivi.
Naona.
Labda tuambie mpaka kwa sasa umeongea na familia yenyewe pale.
Naona sana.
Tuambie mikakati itakuwa gani?
Tumeongea na Wambo. Aliyakuja kulala hapa na mtoi anaitwa Valeria. Hapa ni kwa sister yake. So tumeongea naye. Ni salonist na ni mtu ameandikwa, mtu pia mobile, ni ule salonist unampiganga anakuja kwako. So tutamfungulia salon, tutamjengea salon. Ndiye, ama kama ni kufungulia tutamlipia rent yake kama 1 year. Tumuequipie hiyo salon, tumweke my equipment, ma blow dryer nini. Au jamaa tuambaia masenke, but sitaki aendeshe hiyo senke. Wewe unajua story yangu na senke bro.
Yeah.
Maze. Senke imenifanya mbaya hii Nairobi. So tutamgetea senke afanye delivery za hizo vitu zake, tunataka kufanya hiyo kazi. Ni laundry pia, ni mtu anapenda vitu za laundry. Huyo ni Ishmael, tutamfungulia hiyo idhaa. Na kuhakikisha tu kwamba mtoi mazee amegrow poa, ameenda shule poa, na wazazi pia tuwagete kitu yenye pia wanaweza kujisustain nayo.
Labda kuna mtu akona swali?
Watu wa Man U peke yake.
Swali.
Ni miongoni mwa shughuli ambazo umekuwa ukifanya kwa muda mrefu.
Kuna swali?
Labda kuna mwamba pale nje anajiuliza kama labda umewahi jipata kwa
Mimi nilijipata kwa noma kama hii nikiwa pale Daystar. Daystar, ile course nilikuwa nafanya ilikuwa ichukue 3.5 years. Inaitwa communication. Kule Daystar inaitwa electronic media. Niliingia 2003 na nilimaliza 2010, ambapo nilichukua 7 years instead of 3 years. So nilifanya 4 extra years. Na pale Daystar shida nilikuwa nayo nilikuwa ya karo, na shida kubwa sana ilikuwa ya chakula. So ambapo nilipopata sasa kitu inaitwa scholarship na nikapatana na Churchill, nikajiambia zile enzi, siku ile Mungu atanibariki nipate sauti kidogo ama nipate nguvu ama hela, nitatafuta jinsi ambapo nitasaidia watu, na ndio leo nafanya Sisi kwa Sisi.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinachangia mambo kama kufanyika ni uongozi mbaya. Wewe ni miongoni mwa watu ambao tumesikia sauti yako ukiambia serikali ifanye jambo. Je, unahisi kwamba government kwa mambo kama haya kufanyaje, haswa kwa vijana ambao wanasoma labda na hawana?
Government hawatafanya, hawajaifanya na tusisubiri wafanye. Sasa mahali tumefika, tumesema tunachukua ushukani sisi wenyewe kwa wenyewe. Hii uchaguzi inakuja 2027.
Tunasema asante kwa wazee, baba zetu, ndugu, babu zetu, wale walipigania nchi, wale walijaribu wakafanya mazuri, wengine wakafanya mabaya. Tunasema ni asante, lakini muda umefika ya vijana sasa kuchukua ushukani na uongozi, maanake hatuwezi kuwa na Kenya mpya na tukuwe na wale wale tu. Hata wazungu wanasema you cannot expect different results if you do the same thing. Sasa katika swala la kuaminia ama kutaka serikali wafanye, tumeomba serikali sana hiyo maneno ama jambo la serikali saidia, serikali ingilia kati. Tumeimba miaka nenda miaka rudi, na tumefika mahali tumesema tosha, enough is enough. Sasa kwa hiyo tunaenda kufanya mabadiliko. Kwa sasa tumeita vijana ambao wanaitwa Youth 47 na tarehe 13 hii Januari, hiyo ni Tuesday, tutawalika mje mushuhudie mabadiliko na mwanzo mpya na sura mpya tunaita New Kenya. Sasa tumesema hatutaiambia serikali, hatutaiomba serikali, maanake tuko na mguu, macho na mikono, tutajifanyia wenyewe. Yes.
Kwa hayo ama
Niko na swali, niko na swali lingine tofauti na kuhusu siku hizi ukiangalia baadhi ya watu kama wanashika mtu, patia
Yes.
create awareness,
tu maoni yako,
Kukamata mti ni kufanya.
yaani.
kukumbatia mti.
Oh, imetosha. Tunasema enough is enough. Tunasema poleni.
Aha.
Tunasema sasa tushike shika wife. Kamata wife.
Mhm. Mhm. Aya. Aha.
Kenya ofisi na umesaidia watu wengi sana.
Yes. Yes.
Is there a way inafanya follow up so that they can also manage the finances ndio wasirudi walikuwa before?
Very important. Very important. Kitu tunafanyanga hata ni hiyo story ya Ishmael na post. We do a lot of follow up. Tunafanya follow up kama hii story ya Ishmael. Mtaniona leo jioni nikiwaambia tumefika hela ngapi, kesho asubuhi tumefika hela ngapi. Kama tunajengea nyumba nionyeshe tunachukua land hapa tunajenga, na mimi nakuanga hapo najenga. So we do a lot of follow up mpaka hiyo nyumba iishe kujengwa, mpaka waingie, mpaka tufungue salon, twende tufanye shopping, tuambie salon imekuwa pesa ngapi, unaelewa? So follow up ndio muhimu kushinda chochote. Completion, kuna introduction ndio hii, alafu kuna body ndio ile kujenga. Follow up ni hata baadaye, tuna lazima tuwatembelee tuone after one year mnaendelea vipi. So hiyo tunafanyanga sana.
Labda tukimalizia, umezungumzia Youth 47 na pia umeigusia kwa na labda kuna kijana pale nje angependa kuelewa kabisa hii Youth 47 itakuwa inahusisha nini na itakuwa ina target yake ni ipi?
Yes. Youth 47 itakuwa sorry. Najaribu kuweka hii story. Youth 47 tumeita vijana ambao wanaamini, wanajiamini wanaweza kuwa viongozi. Vijana kutoka MCA, MP, Women Rep, Senator, Governor, hata rais. Youth 47 ni youth for youth, vijana kwa vijana. Maanake tumegundua kwamba vijana ndio wako na 70%, 70% of voters ni vijana. Sasa vijana tutapigia kura vijana, ndio vijana tuingie bunge na tugeuze Kenya. So Youth 47 is a conglomeration, acha niongee Kijaluo hapo, conglomeration of youths wamekuja pamoja kuchukua uongozi, kuchukua nchi na kubadilisha nchi. Hiyo ndio Youth 47.
Mm. Aha.
So Eric Omondi,
So, aha.
Yes, sir.
kuna fununu pale wewe unasimama 2027.
Aha. Naingia kwa kiti pale. Mhm.
Lazima tusimame, lazima nisimame, lazima wewe usimame.
Mhm.
Sasa ndio saizi mahali imefika,
Aha. Aha.
lazima kila mtu asimame kijana, hivyo ndio utabadilisha.
Mm.
So Eriko ndio lazima kuwa wa kwanza. So mimi nasimama,
Mm.
nimechukua misimamo.
Aha.
Yes,
Sawa basi, tunashukuru Eric.
asante sana bro.
Kila kitu itakuwa tunaongoja updates by the way, vile utatu update.
Sasa vile tumeanza ikiwe nini, vile tumeanza hii safari, nyinyi venye mko hapa, nitakuwa nawapigia, mnakuja muona tumefika wapi, hata leo jioni nawaambia hivyo hivyo, si ndio?
Aha. Aha. Ni sawa.
Alafu hawa watu tuwafagilie bana.
Aha.